Sakho ni siku ya kumfurahia, ya kumpamba, ya kumpongeza Ousmane Pape Sakho. Usiku wa kuamkia leo, Pape Ousmane Sakho ametuheshimisha wanasimba, ametuheshimisha Watanzania, ameuheshimisha mpira wa miguu wa Tanzania, amefungua ukurasa mpya wa mpira wa miguu Tanzania na ameipeleka Simba to the next level. Ousmane Pape Sakho, ile tikitaka yake aliyobinuka akipokea cross ya Shomari Salum Kapombe kunako dimba la Benjamin Mkapa imeifanya Simba kufika kilele cha ubora, kilele cha mafanikio na kuifanya Tanzania kuzungumzwa usiku wa jana hadi kufika asubuhi ya leo. Si mwingine ni Pape Ousmane Sakho. Kupitia Wasafi FM nieleze furaha ya dhati kabisa ambayo uongozi wa Simba tunayo kupitia mafanikio ambayo Pape Ousmane Sakho ameyapata. Ni goli bora la Sakho, lakini huwezi kuliweka kando, huwezi kulitenganisha na Simba Sports Club. Amelifunga akiwa akiitumikia Simba. Kwa hiyo Simba inakwenda kupata new chapter kupitia usiku ule na kupitia tuzo ile, na labda nitoe tu mifano kidogo ambayo Simba imenufaika nayo kwa jana tu Sakho kutangazwa kuwa mfungaji bora la goli la mwaka. Baada ya Sakho kutangazwa, Michael Essien, nyota wa zamani wa Chelsea, Real Madrid na timu ya taifa ya Ghana, ameufollow ukurasa rasmi wa klabu ya Simba. Didier Drogba, baada ya jana tu Sakho kutangazwa, ameufollow ukurasa rasmi wa Simba wa Instagram. Akaunti rasmi ya CAF vile vile imeifollow akaunti rasmi ya klabu ya Simba, lakini vile vile ukurasa rasmi wa Instagram wa Senegal vile vile umeifollow ukurasa rasmi wa Simba Sports Club. Haya ni mafanikio, ni matunda kidogo tu ambayo Simba tumeyapata kupitia Ousmane Sakho. Wako wengi ambao watahitaji kujua zaidi kwamba huyu Sakho ametoka wapi. Jibu lake ni kwamba ametoka Simba. Hiyo Simba ni timu ya aina gani kuweza kumiliki mchezaji wa kiwango kikubwa namna hii Afrika? Kwa hiyo wataanza kuifuatilia Simba, na maana nasema Simba imefungua ukurasa mpya usiku wa kuamkia leo. Tumefurahi sana kwa kweli, watu wote pale ukumbini jana walitamka Simba Sports Club kutoka Tanzania. Wakati Sadio Mane anamkumbatia Pape Ousmane Sakho, mazungumzo yao sijui, lakini kwa sisi wataalamu wa mazungumzo, wataalamu wa lugha video, tunasema ya kwamba alimuuliza unatokea wapi. Simba ilitamkwa pale kwenye mazungumzo ya watu wawili. Hata Aliou Cisse wakati anashangilia alikuwa anashangilia kijana kutoka Simba. Kwa hiyo mimi niseme tu kama uongozi ya kwamba tumefurahi, tumefurahi mno. Haya ndiyo mafanikio ambayo Simba tumekuwa tukiyapigania siku zote, tumekuwa tukiyaota siku zote. Katika usiku ule wa tuzo za CAF tunahitaji misimu mingine inayokuja, tunampeleka pale mlinda mlango bora, tunapeleka pale mchezaji bora wa ligi wa ndani, tunapeleka pale timu bora. Ndiyo kitu ambacho wanasimba tunawaza usiku na mchana, ndiyo kitu ambacho kinatunyima usingizi wanasimba usiku na mchana, ndiyo kitu ambacho tunatamani kufika huko, na insha Allah Sakho amefungua njia huko, tutafika. Tuna imani kabisa penye juhudi kila kitu kinawezekana. Sakho ametuheshimisha wanasimba, ametufanya wanasimba thamani yetu izidi kuongezeka zaidi. Lakini kuendelea kuwapa raha wanasimba, tunafahamu wanasimba leo wana raha kweli kweli, wana furaha kweli kweli. Lakini vile vile kabla ya kufika hapo tuwashukuru wanasimba. 70% goli bora la mwaka ilitokana na tuzo za mashabiki wa Simba, tuzo za Watanzania, tuzo za Wasenegali zimeamua Pape Ousmane Sakho akawe bingwa kwenye tuzo hiyo. Kwa hiyo tunawashukuru kila yule ambaye alishika simu yake na akapiga kura yake na akamwezesha Sakho kutwaa tuzo ya goli bora la msimu.
Pape Ousmane Sakho.
Pape Ousmane Sakho from Senegal for the goal of the year.
Pape Ousmane Sakho, Goal of the Year le fameux Retourné.
Congratulations. Please make some noise for him.
Acrobatique magnifique.
Sakho ni siku ya kumfurahi.